Naam, karibu, karibu tena mtazamaji, tukiwa na mama ndani ya studio. Naona muda umetupa kisogo, tuko na muda wa dakika kama 10. Ulikuwa umesema kwamba uliacha watoto
Niliwacha watoto
ukarudi Nairobi.
nikaanza tena kugonjeka.
Hiyo safari yako ya kurudi Nairobi ilikuwaje?
Ilikuwa tu mashida juu nilikuja sina pahali ya kukaa, ni kuomba mausingizi, sina nguo ya kuvaa, kupewa chakula na watu.
Mm. Mm. Mm.
Saa nikawa nikigonjeka gonjeka, wakati hiyo Kenyatta ikuwa inalipwa.
Mm.
Napelekwa hospitali, kesho yake tena narudishwa, asma inanishika sana.
Mm.
Saa daktari,
Na mbona hukuchukua vitu vyako? Maanake pia vitu vilikuwa ni vyako vile ambavyo vilitolewa kwa nyumba.
si ilikuwa tayari imepelekwa.
Wakati wa kurudi Nairobi, mbona hukusema nipewe vitu vyangu nirudi navyo Nairobi?
Singesema juu naona pahali nilienda polisi.
Kwa uliona mambo
Na polisi sasa usije waambia turudi huko. Niliona nikirudi huko tena nitaambiwa nikae na sitaki.
Mm.
Sasa nikawa daktari akaniambia sasa tunaona hii ugonjwa imeshidi, tuambie kuna kitu unafikiria. Najua hata asma ukifikiria sana inaamkanga.
Mm.
Nikaelezea daktari. Daktari akaniuliza ulikufiwa na mtoto? Nikamwambia ndio.
Ulifanya nini?
Kama kuna mtoto wangu alikufa?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akaniambia hebu linganisha hao watoto na ule ulizika, ndio usefu mwili yako.
Mhm. Mhm.
Sasa akaenda akiniongelesha akaniambia na ukaange ukikuja ndio tukaongea na wewe juu hii si mambo yako peke yako, kuna pahali nyingine inapatikananga mambo kama hiyo, na usipojikaza utakufa.
Mm. Mm.
Sa fanya hao watoto kama ni wako watakuja, kama si wako wakae hivyo, uwafananishe na wale walikufa.
Mm.
Nikakaa nikivumilia tu, lakini bado huwezi kusahau na watoto wako.
Mm.
Nikakaa sasa, ikawa ni hivyo, tukakaa miaka 30 inafika. Mi naombanga tu, naambia Mungu nataka kukaona watoto wangu wakiwa wako hai.
Miaka mingapi sasa hivi?
30.
Miaka 30.
Wakati hii tulikuwa tunachagua uhuru ya mbele, nilikuwa mgonjwa.
Mm. Mm.
Nikawa mgonjwa, nikienda hospitali nikapigwa x-ray, nikaambiwa nyungu yangu ya mtoto, ile nyumba ya mtoto imeteremuka, saa mpaka itolewe.
Mm.
Sina pesa, sina namna.
Mm. Mm.
Nikaanza tu kuombaomba kwa watu.
Mm.
Nikaenda nikajiuliza chifu mwingine wa hapo Simamani.
Mm.
Huyo akanisaidia, ndiye alinituma kwa hawa wako hapa Safari Park, hii shule iko hapo Safari Park ya Makolea.
Mm.
Kuna kanisa iko hapo, acha ile usiu hii iko hapa mbele.
Mm.
Nikaenda hapo nikakuta mwanaume Mkisii, nikamuongeleza, kaniambia tutakusaidia na kadi na wewe utafutange fare ya kwenda Kenyatta.
Mm.
Wakanilipia kadi. Sasa nikatafutiwa pesa ya kuendanga Kenyatta, nikikuomba unanipea, nikiomba ule mwingine ananipea.
Mm.
Juu kama ni yule mtoto wangu mdogo pale ameoleka hana kitu, na yeye ananipeleka.
Mm. Yule ambaye ulienda naye,
Huyu kitinda mimba.
ulikuja naye, yaani imefika mpaka wakati ameolewa pia sasa hivi.
Ameolewa.
Na yule ambaye ulimwacha kule na baba yake?
Si huyo wako tu huko sasa na baba yake, lakini waliwachana wakati walijua niko. Sasa wakati walijua niko nilikuwa mgonjwa.
Mhm.
Sasa wakaanza kuvurugana. Juu alituma mtu mwingine amtafutie simu yangu ndio tuongee.
Mm. Mtoto wako. Mhm.
Sasa huyo alituma ndio alikuja, nikampea simu tukaongea. Akamwambia natuambianga mama alikufa na mama ako hai. Kwa hivyo tutaenda kutafuta mama na tunasikia ni mgonjwa. Sasa akaona hawa madugu zake juu walikuwa wadogo, walikuwa nafikiria huyo ndio mama yake.
Mm.
Akawaambia mimi si mama yenu, lakini mama nasikia ako hai, tutaenda kumtafuta.
Mm. Mm.
Sasa wakawa watakuja.
Mm.
Wakati ya kukuja huyo msichana akanipigia simu akaniambia huyu anaanza kunipiga, akiniambianga sasa sina watu wetu na saa pia nimelisikia uko hai, nitamuacha.
Mm. Mm.
Nikamwambia ukisikia amekuchokeza wewe ndio unajua, najua. Lakini mimi siwezi kukuambia mtengane juu vile mko na watoto 6 mumezoeana.
Walizaa tena watoto.
Wako na watoto wameoreka 6. Watoto wake ni 6. Sasa huyu akikufa, ule wa mbele alikufa.
Amezaa na wewe baba yake.
Sasa hao wamepaki ni 6. Haya, akaniambia mimi nitaenda. Nikamwambia we utaenda, sitakuzuia.
Mm.
Si akatoka huko akanipigia akaniambia nimetoka huko, lakini Kirera anasema atakutafuta.
Mm. Mm.
Huyu mkijana akamwambia mimi ni mtu mzima, mimi sasa nitaenda, nikifika Nairobi nitajua kwenye mama ako.
Mm. Mm.
Juu ni simu tu nitapiga aniambilie. Walikuja wakakuta niko mgonjwa zaidi.
Na mtoto wako pia. Mtoto wako wa kike.
Sasa huyu bwana akasema hata wachwa, wacha niwapeleke.
Ah.
Akakuja na hawa na tukaonana. Sasa saa hiyo kijana ameoa bibi yake.
Na watoto wake pia. Watoto wa msichana wako sasa.
Hapana, sasa anakuja na huyu kijana na bibi yake na watoto wake wawili saa hiyo.
Mm.
Kaja kanikuta. Tukaongea, nikawaambia mimi shida si kwangu. Pili anawaambia ati anaenda kwa nabii, anaambiwa ati mama yanyu ndio ako na shida. Ye ni laana. Sasa nikawaelezea pile kulienda, wakajua.
Wale wadogo sasa.
Wale walikuwa wadogo, sasa ni watu wazima.
Walishtuka sana.
Nikawauliza kama ni nyinyi mngefurahia? Hapana. Nikauliza bibi yake, kama ni wewe huyu bwana wako achukue mtoto wako utafurahia? Hapana. Kwa hivyo kulienda hivyo. Ndio ilifanya nikatae kuwalea, nikawawacha huko, ni ile shida nilipata.
Walishtuka.
Kawa ni hivyo. Sasa saa ile nilienda hospitali na nikatengenezwa, waliwacha kama nimefanywa operation ya mbele na ya pili.
Mm.
Ya pili nilifanywa wakati Uhuru alikuwa anasimama, ya mbele.
Mm.
Nikaenda nikafanywa hii Nazareth na kadi. Saa pile nilitengenezwa haikurudi ndani.
Mm.
Nikasikia wadaktari wakiambia daktari mkubwa njia yake ya choo haikurudi ndani vizuri, imejikunja.
Yako sasa. Mm.
Saa kutoka hapo nikikaa saa ingine nakaanga choo inajitoa peke yake.
Mm.
Saa ingine nakaa niko mzuri hivyo, mashida shida. Juu haijaingia ndani, lakini mi nasikianga tu, hata nikitembea unaweza ona juu. Unajua iko nje ya hii mafupa iko hapa hivi.
Mm.
Sasa naisikianga.
Mm.
Unajua ukitembea inakunyonga.
Mm.
Na sasa hizi miguu nasikia ina nguvu, inauma.
Mm. Mm. Sasa uko peke yako.
Najua shida, niko peke yangu, sina.
Watoto walirudi ama wamekaa na wewe?
Walirudi tu kwao. Hawanje kuja kukaa. Walirudi tu huko. Saa kufika huko, hao wanaume aliwapindua roho yao.
Akawaambia ni urongo.
Hapana, sijui pia unajua kuna madawa inashikiangwa mtu anakuwa kama mjinga, huwezi jua.
Mm.
Juu wa kurudi kunini wananiongeleza, lakini kukuja ni shida. Kunipea kitu ni shida.
Mm.
Unaona?
Na ni watu na kazi zao sahihi.
Nasikianga wanalimanga huko, ile mashamba inalimangwa huko. Wako tu na shida, si ati wanakaa vizuri.
Mm. Na mtoto wako?
Sasa naye huyu walitengana, akaenda akakomboa nyumba pahali ingine tu hapa karibu nini? Hapa Mai Mahiu hapo mbele.
Mm. Mm.
Nilienda na nikaona, sikunidanganya, nikaona nyumba yake na pahali amepanga.
Mm. Sasa mnaelewana kabisa na mtoto wako?
Tunaelewananga, lakini kutoka sasa nikuje huku, nikimuitisha kitu anasema ai, sina mama.
Mm. Mm.
Naona roho yake ilishirika. Unajua sasa hii pile ilienda na manini simu, watu wengi waliona.
Mm. Oh. Mm.
Hata pale ingine nakutana na mtu ananiambia niliona story yako kwa simu.
Oh, kwa mtandao. Na mapenzi yako kwa mtoto yakoje? Mtoto wako wa kike.
Huyu mtoto wangu nampenda, hajawahi kunitusi.
Unampenda bado? Mm.
Hata hiyo mzunguko yote hakuna maneno mbaya ametoa kwa mdomo yake kuniambia.
Lakini kulala na bwanako si matusi?
Ni matusi, lakini kuna matusi ingine unaangalianga.
Mm. Mm.
Unajua Biblia inatuambia usamee mtu.
Mm. Okay.
Usiposamea mtu hata wewe juu mbinguni utasamewa.
Mm.
Kwa hivyo nilimsamea.
Mhm.
Pili alikuja akaniambia, mama, nilijua ni mandawa nilisikiwa na sasa tumewachana.
Mm. Mm. Mm.
Hata ingawa nimechelewa tumewacha.
Mm.
Nikamwambia umechelewa juu uko na watoto na hao watoto ni wako.
Mm. Sasa unawaita wajukuu ama watoto wako?
Hata unashindangwa utafanya, wananitanga tu shosho.
Oh, yeah.
Wananitanga tu shosho. Lakini wanajua hata hao niliwakalisha chini nikawaambia vile mama walifanya.
Mm.
Mama wao akawaambia pia ni baba kuka huyo mnaita kuka si kuka ni baba yenu, lakini ni dawa alinishikia.
Mm. Mm.
Tunaona.
Haya.
Shida kutoka hapo ya magonjwa.
Mm.
Sasa hiyo ugonjwa inanisumbuanga sana juu nikitembea na kuanga na shida, na unajua sasa tena ikiendelea hivyo ndio inakujanga inakuwa kansa.
Mm. Mm. So unataka kwenda hospitali?
Nataka kama ni mnisaidie naweza kuenda hospitali rudishwa, na ile kazi nafanyanga pia si nzuri.
Mm. Mm.
Juu naendanga huko kwa takataka, saa ingine natafuta makaratasi nauza plastiki hivi.
Mm.
Saa ingine ndio nipate chakula, saa ingine naenda natafutia nguruwe chakula.
Mm.
Nikipata si ati natafuta nyingi juu bado ninaumia, mgongo inaumia, miguu na bado hii kifua inanisumbuanga, naanza pia.
Mm. Mm. Pole sana mamangu. Na majirani, marafiki wakiona kwamba umemsamehe mtoto wako hawakushangai?
Watashangaa na wazoee juu hata kama ni wewe utafanya nini na mtoto ni wako.
Tofauti.
Utamuua?
Okay.
Huwezi.
Kuwa sasa hapana.
Huwezi.
Mm.
Na hakuna shinda ipatikanangi.
Mm.
Watu wanaonanga mambo nyingi, kuvumilia tu.
Mm. Mm. Pole sana mama. Na kwa mtazamaji ambaye angependa kumsaidia Bi Susan Ngii, nambari yake ndio hiyo 0795279925. Ukitaka kumsaidia Susan anasema na tatizo pia la choo kwenda haja, anasema kwamba iko nje, labda umeeleza vizuri wataelewa, na anahitaji kufanyiwa upasuaji kama sijakosea, kurudishiwa ndani.
Sijui
Pia vile vile kazi yake sio nzuri, hivyo anasema kwamba anapata shida kuinama, kuamka, ile katika hali ya kuchakura chakura, kutafuta lishe, si ndio? Kwa hivyo ungependa usaidizi.
Ningependa usaidizi.
Mm.
Nikipata usaidizi hata ya nifanye kazi ingine tu. Nikipona nifanye kazi ingine na nipea chakula nisirudi kwa hiyo kazi.
Mm.
Njuu si kazi ati inakuanga ni poa.
Mm. Unatamani kwa siku moja uanze maisha upya, uishi na watoto wako tofauti?
Sina watoto sasa. Nilikuwa na watoto 9 na 4 wamekufa, wale walikuwa wananisaidianga.
Mm. Waligonjeka wa?
Kuna mmoja aliingia hali ya nini ya kuchukua chukua kitu wenyewe vile wanaona shida yangu, akashutiwa akakufa.
Mm. Mm.
Huyo mwingine akagonjeka kipapa naye akakufa.
Mm. Mm.
Huyo mwingine naye akaribiwa na wanaume akakufa hivyo.
Mm. Oi mami.
Sasa na ule wa mbele si ni wanne.
Mm. Mm. Pole sana. Pole sana, na imani kwamba kila kitu kitakuwa shwari. Huzuni utaisha siku hii ya leo inshallah, na ukuwe na tabasamu pia kwenye sura yako leo.
Amen.
Pole sana mama. Na msadakta mtazamaji, tunapumzika kidogo na aha, tumeambiwa muda umetupa kisogo. Sasa tusubiri wakati wa taarifa kuu. Nilikuwa niwe na msanii Sai Kenya siku hii ya leo, lakini ataniwia radhi, najua yuko hapa, lakini katika ile hali ya kuweza kupanga, unapanga naye Mungu anapanga yake. Kama mlivyoona ni kwamba kumetokea na taarifa kutoka Nyeri ambapo tumekuwa mara kwa mara tukienda huko kuzungumza na Ayub Abdikadir. Kwa hivyo tutakuwa na muda wa kutosha kuwa na Sai Kenya siku hii ya leo, lakini nina imani siku ya Ijumaa ijayo atatupatia nafasi pia kwa mara ya pili. Tunamuomba aweze kuja studioni tuweze kuzungumza naye pia aweze kututumbuiza. Mtazamaji, napumzika kidogo, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa kuu. Usiende mbali.